Karibu sana Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani. Jukumu letu ni kukufikishia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali. Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Katika kuadhimisha miaka 57 ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa msamaha kwa wafungwa 5001 waliokuwa wakikabiliwa na adhabu ya vifungo mbalimbali. Miongoni mwa wafungwa hao 1516 wameachiwa huru baada ya kupunguziwa robo ya adhabu zao badala ya punguzo la kawaida la theluthi moja linalotolewa chini ya kifungu cha sheria ya magereza sura ya 58, na wafungwa 3485 wamepunguziwa robo ya adhabu zao badala ya punguzo la kawaida la theluthi moja linalotolewa chini ya kifungu cha 49(1) cha sheria ya magereza sura ya 58. Wafungwa 5485 waliopunguziwa adhabu zao wataendelea kutumikia sehemu ya kifungo iliyobaki. Mheshimiwa Rais Samia amewataka wafungwa wote walioachiwa huru kutumia vyema mafunzo walioyapata wakiwa gerezani na waungane na wananchi wenzao katika ujenzi wa taifa huku wakiheshimu na kuzingatia sheria. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia amewatakia heri Watanzania wote katika maadhimisho ya miaka 57 ya Muungano na amewataka kutumia siku hii kutafakari juhudi mbalimbali zilizofanyika katika ujenzi wa taifa na wajibu wa kila mmoja katika kuendeleza kujenga taifa imara. Ameahidi kuendelea kuenzi, kuulinda na kuendeleza muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa manufaa ya Watanzania na pande zote mbili. Imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chamwino tarehe 26 Aprili 2021. Ili kuendelea kuwa karibu na Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment taarifa zote ambazo tunakufikishia. Mimi ni Omari Hassani.